Steve, unasahau kazi yako. Nikwambia uwe wapi? Sio hapo, nikwambia pale. Wewe utasimama leo mpaka saa kama mimi ninavyosimama. Upate na kiti chako pale, ukichoka weke na kiti chako pale pale. Hapa utaweza uchukue na kiti sasa. Lakini unatakiwa ufanye mazoezi sasa, ili una uwezo wa kusimama muda mrefu sana. Sawa? Kwa kuanzia kesho unaanza mazoezi pia, asubuhi unakimbia. Sawa eh? Nielewa vizuri? Ukichoka unakaa. Sawa? Sawa sawa. Ukichoka unafanyeje? Unakaa. Kazi yako unaijua ni nini? Unaijua ni nini? Eh? Unaijua ni nini? Unajua ni kusimama tu. Simama hivyo hivyo, utajua baadaye. Ukichoka unafanya nini? Sawa. Utaijua baadaye. Sasa kuna mambo makubwa matano ambayo nataka nikukumbushe asubuhi ya leo kabla tujaweza kuendelea. Mungu akupe neema wewe. Amen. Na kuombea Mungu uishi miaka mingi, kwa sababu ya kazi ambayo Mungu ametupa pale mbele inakuhitaji sana wewe kuishi miaka mingi. Ni furaha yangu kukuona siku moja tunaonana ana kwa ana, tuna miaka ya kutosha. Ile miaka Mungu aliyosema kwamba miaka ya mtu ni 70 akiwa na nguvu 80, basi tuwaone watu hapa wanaifikia hiyo miaka na wanakuwa na watoto, wanakuwa na wajukuu, wengine mpaka wanakuwa na vitukuu. Inaleta maana sana mbele ya Mungu. Sasa kabla ili tuweze kufika huko, haihitaji maombi peke yake. Inahitaji kufahamu mambo mengi kidogo ili uweze kufika huko. Unatakiwa kufahamu roho ya mauti inatafuta watu wasifike huko. Roho ya mauti iko kila mahali. Sawa sawa, eh? Roho ya mauti iko kila mahali. Roho ya mauti inaweza kukaa kwenye sufuria. Roho ya mauti inaweza kukaa kwenye gari. Roho ya mauti inaweza kukaa kwenye nywele. Roho ya mauti inaweza kukaa kwenye kiatu. Roho ya mauti inaweza kukaa kwenye saa. Roho ya mauti inaweza kukaa mezani usiku. Roho ya mauti inaweza kukaa juu ya paa. Roho ya mauti inaweza kukaa kwenye bodaboda. Roho ya mauti iko kila mahali, inaweza kukaa popote. Amen. Sasa unatakiwa kuwa na jicho la rohoni la kuweza kushinda roho ya mauti. Na ukiona una hofu hofu ya kufa kufa hivi, ndio roho ya mauti inatenda kazi kwako. Mtu anaye hofu hofu kufa kufa hivi, unatakiwa kuwa makini sana. Kwa nini una hofu kufa? Wewe ukiingia kwenye maombi tu unaona, hey, roho ya mauti, roho ya mauti. Unapambana sana roho ya mauti. Kwa nini? Ukikaa vizuri na Mungu, yeye ndiye anakuepusha na roho za mauti. Hebu sema roho za mauti. Yeye ndiye anakuepusha nazo. Daudi anasema katika Zaburi ya 118 mstari wa 5 anasema, katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Kumbe kuna mambo ambayo mwanadamu hupenda kumtenda mwanadamu mwenzake. Roho ya mauti inaweza ikawa ndani ya mtu, alafu anataka kumtendea mtu vibaya. Sawa eh? Mahali popote ambapo mauti inaoperate, kuna mtu nyuma yake anayetumiwa kutekeleza ajenda ya shetani. Unaona, kuona watu wanabuni kabisa magonjwa, wazalishe nini magonjwa ili wapate pesa.
Kabisa mtu anakaa maabara, mwanasayansi huyu anasema natengeneza ugonjwa. Manake huyu mtu pasipokuwa na Mungu atakutenda. Unaweza kuona ugonjwa kama wa corona, ilikuwa inaonekana kama ni wa kutengenezwa tengenezwa hivi. Mashindano ya kiuchumi duniani yanaweza kupelekea watu kuwa na hila ndani yao. I don't know if you understand me well. Kuna biological weapons au silaha za kibiolojia. Mojawapo ni magonjwa. Mtu anatengeneza kirusi, anatengeneza bakteria, anatengeneza chochote ili kikimpata mtu afe. Unaanza kuona mipango, kwa mfano hata ya uzazi wa mpango ni mzuri uzazi wa mpango, lakini unaanza kuona ina target kuwapunguza watu duniani, especially bara la Afrika. Wapungue pungue hivi. Sasa tusipokuwa na akili ya kimungu kwamba kukaa na Mungu afu yeye ndo aamue kwamba uwe na watoto wangapi, basi moja kwa moja unaweza kukuta umeingia kwenye mpango wa shetani wa kuwapunguza watu duniani. Mungu anasema zaeni mkaongezeke. Sema zaeni mkaongezeke. Sasa mtu naona ana hofu hata ya kuzaa mtoto mmoja. Mtu anasema siwapo yatima nitawachukua yatima nitakaa nao. Haleluya. Mwingine ana hofu anasema nikizaa usichana wangu unaharibika. Wewe mama yako angesema usichana wake utaharibika, si ubinti au ungezaliwa wewe. Sasa kunyonyesha mtoto, wewe maziwa acha yashuke. Acha afanyeje? Yashuke. Kwani kuna mtu gani unaenda kumuonyesha mwingine maziwa yako? Wako si alikuwa na uko nayo hivyo. Au baadaye ameshuka. Sasa sasa kukulaumu nani? Una mtu mwingine basi ukwenda kumuonyesha. Sasa kama mimi nimeoa mke wangu maziwa baada ya akashuka. Na kusema maziwa yameshuka. Kwani sijui kwamba alikuwa ananyonyesha? Sijui kwamba alikuwa ana watoto 5, 10. Lazima nijue. Nataka nikwambie wanadamu huwa wana hila. Mna hila nyingi moyoni mwa mtu. Sasa zile hila za watu ndizo zinafanya watu washindwe kufanikiwa. Sasa ndio maana akasema sitaogopa mwanadamu atanitenda nini. Kuna wakati mwingine elimu ya kibinadamu inaweza kukutenda nini. Kuna wakati mwingine masuala ya kiafya yanaweza kukutenda nini. Yaani usipokaa vizuri na Mungu atakutenda nini. Hawezi kuwakosa wanadamu wanaotaka kukutenda nini. Kwa ili wasikutende nini, lazima ukae vizuri na Mungu. Usipokaa vizuri na Mungu anacho ya kukutenda. Akikosa kwenye biashara anakuta kwenye afya. Akikosa kwenye afya anakuta huko. Yaani ni hila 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 juu ya hila. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini. Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu, kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Sasa ona, una watu hadi wanaokuchukia. Watashindwa vipi wanaokuchukia kama Bwana yuko upande wako? Sasa kwa habari ya kuishi miaka mingi ndio nazungumzia leo. Mungu amesema nikuje kukukumbusha asubuhi ya leo kuishi muda mwingi, kuishi muda mrefu. Jambo la kwanza, jambo la ngapi watu wa Mungu? La kwanza, jambo la kwanza, mwambie jirani yako kula vizuri. Alifikiri sijui nasema nini. Mwambie tena kula vizuri. Nataka nikwambie mimi nimejua siri. Kuna wakati mwingine unajibana bana hivi, unaweka weka tu akiba. Ile akiba, akiba gani? Akiba wewe. Yesu mwenyewe aliingia kwenye ile nyumba ili ale. Wewe unajidai ni mwamba kuliko hata Yesu. Watu wakimpimia Yesu wanafikiri kama alikuwa kama mtu kufanya kembamba kembamba, kasiko kuwa na sura nzuri, kasiko eleweka eleweka. Alikuwa ni gentleman kweli kweli. Alikuwa na sifa za mtu kweli kweli. Ndio maana alikuwa anahitajika damu. Sasa kama ingekuwa ungemwaga vipi damu kama hana damu? Sio, unaelewa nakwambia nini? Yesu alitakiwa amwage nini? Alikuwa anakula vizuri.
Ili damu imwagike msalabani. Sawa, mtu wa Mungu? Sasa kuyasikia hayo na kuyaelewa vizuri hayo nakwambia. Umewahi kuyaelewa wewe? Unasema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu hiyo ingepatikana wapi? Maana mwili wake ulikuwa na nini? Damu ni matokeo pia ya afya ya mtu kukaa vizuri, si ndio? Mtu kwamba ana damu ya kutosha, mtu aliyepungukiwa damu pia hata kwenye eneo la kula chakula, maana amekonda huyu, diet yake iko vizuri, kwa alikuwa anazingatia kula vizuri. Sawa. Yesu anasema muandae Pasaka, muandae meza, na anaenda kwenye harusi ya Kana. Akifunga amefunga. Sawa, umefunga ueleweki, unaishi ueleweki. Yaani unakuwa ueleweki eleweki. Wakati kama hujaingia kwenye mfungo, kula vizuri. Kunywa chai, kula chakula mchana, kula jioni. Kula vizuri, kula matunda matunda, kula kweli kweli. Sawa? Na ule vyakula vinavyokujenga afya. Sio machipsi chipsi, manini nini, mafuta mafuta tu. Kula vyakula ambavyo kweli mtu inakujenga afya yako. Sawa? Wanafunzi wakawa wanauliza kwa habari ya chakula. Tuna mikate michache. Maana wangekuwa wazingatii kula, wangesema mikate kwa nini nini? Mikate ni nini hapa nyikani? Watafunga tu, watafunga. Yesu anauliza mna nini? Jiulize na wewe nyumbani kwako una nini? Unaenda kazini huli, unafanya kazi mpaka jioni. Hiyo tabia si njema, hautaishi miaka mingi ukiwa na tabia hiyo. Kula vizuri. Asubuhi amka, tengeneza chai yako vizuri, kula vizuri, nenda kazini. Mchana zingatia kweli kweli. Sasa unajua mimi nikipata energy energy ujala siku nzima energy, mchana energy, wewe ni mzee wa energy, inakukimbiza tu moyo. Kula vizuri, narudia tena, kula, mwili wako unahitajika. Kula vizuri, mwambie jirani yako kula vizuri. Jambo la pili, kataa uovu. Uovu hata kabla kula vizuri. Kama ni mwovu, Mungu atapunguza siku za nini? Za waovu. Kataa uovu. Unataka kuishi miaka mingi, kataa uovu. Uovu unapelekea mtu kupungua miaka yake. Sawa? Uovu unamfanya mtu miaka yake ifanyeje? Ipungue. Mungu anasema na mimi Mungu napunguza miaka ya waovu. Piga hesabu mwenyewe, waovu wengi. Mtu anasema waovu wema ndio wanakufa mapema. Sio wema wale. Pengine kuna uovu kwa siri waliuficha. Kuna jambo Mungu, unajua kuna watu wanataka kuonekana wema kwa watu, si ndio? Au sirini kuna ajenda zao za siri wanaendelea nazo sirini. Umeona, Mungu anapambana. Mtu mwema kweli kweli, mwema mbele za mwema. Ile kauli ni ya shetani ya kusema wabaya wanadumu, wema wanatangulia, ili ujisahau na wewe uache kuwa mwema, ufanye ubaya kutandike. Au mbele ya watu sitokae mwema, au si sawa bwana, kwenye kampuni naiba, serikali naiba, kanisani, kwani kanisani nini? Naiba. Nafanya uovu. Kwa siri unafanya uovu, au mbele za watu unaonekana kama nini mwema, au unatandikwa. Au shida sasa sio mwema mwingine yule. Watu wanaelewa mwema labda kuwa na kipawa, kuwa unasaidia watu kwa familia yako tu, nafikiri ndio wema. Wema ni maisha yako ya sirini wewe na Mungu. Kuna watu wanaweza kuiba mahali fulani ili wasaidie familia zao. Huo sio wema. Sawa? Kwa sababu naye unayemuibia ana familia yake. Kwa nini usitafute kwa halali? Kwa hiyo familia yako inaweza kuwa kaka yetu, dada yetu mwema, alikuwa anatusaidia, sasa hatuna mwingine, jamani, alikuwa anaiba. Kuna mahali alikuwa mwizi. Sasa Mungu hakutaka kuonyesha nyinyi, kwa sababu Mungu akidili mishe zake hana kujaliana watu. Mungu akitaka kufanya misheni yake Hahitaji mijadala na watu. Ndio maana ukiona Mungu anamtuma nabii wake kukuonya kwenye uovu wote uliofanya, Mungu mara nyingi anataka kusamehe. Kama anataka kuangamiza, anafanya mission kimya kimya, yaani silent killer, kimya kimya anakupiga. Na ukiona anamtuma nabii kwamba mwambie yule aache, ni kwa sababu anakupenda, anataka utengeneze, utubu, ukae vizuri na yeye. Unataka kuishi miaka mingi, acha uovu. Mwambie jirani yako, acha uovu. Jambo la tatu, fanya mazoezi. Fanya nini? Hamsemi hapo wapendwa wengi. Wapendwa hapo kama pagumu kidogo. Nasema tena fanya mazoezi, na maanisha fanya nini?
Mazoezi.
Sasa mtu unaona kutembea labda hata kusema labda fika pale Mataa au fika labda Mlimani City, hawezi. Boda boda kidogo tu, boda boda kidogo tu, pikipiki, gari. Nataka nikwambie ukweli. For instance, mtu kwa wiki nzima anatoka nyumbani labda na gari, anaingia ofisini, anapaki, anatulia ofisini, anafanya kazi, chai inakuja pale, ni bosi mkurugenzi, chai pale, chakula cha mchana anamletea pale pale, baadaye anainuka tena kwenye gari nyumbani kwenda kulala. Wiki nzima anafanya hicho kitu. Unafikiri atakuwa vizuri kiafya huyo? Hawezi kuwa vizuri kiafya. Kwa kuna wakati mwingine hata Mungu anakubariki labda ni gari au pikipiki, unapaki pikipiki nyumbani. Amen. Au umeenda kazini, basi uwe na ratiba zako za mazoezi, hata vifaa vya mazoezi nyumbani. Push-up 2 3 sio vibaya. 20 hapa. Nani anapiga push-up 20 hapa nimuone? Piga tuone sasa. Saa hizi ndio. Unaumwa nini? Si ndio mazoezi ya mfano? Mimi napiga 5 mkono mmoja hapa, nashuka nazo. 5 nainuka mkono mmoja. Nainua 5 mkono. Sasa au nafikiri utani? Niweke koti pembeni.
Hapana, hapana.
Niweke koti pembeni.
Hapana.
Napiga 5 mkono mmoja. Nataka nikwambie nini? Unatakiwa kufanya mazoezi pale pale nyumbani, inawezekana. Sawa? Au ukaamua kutoka, ukaamua kusema okay, naamua kutembea leo jioni, natoka zangu Ubungo labda mpaka Mwananchi, natembea. Natembea humo Service Road, natembea. Natembea, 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 baadaye narudi. Umeona sasa? Kuna kitu kinakuwa kimejengeka ndani yako. Lakini kama ufanyi hivyo, mwili wako hauwezi kuwa stable. Amen.
Amen.
Ndio maana mtu labda kuhubiri huwezi ukahubiri masaa mengi hapa, unachoka choka kama ufanyi mazoezi. Sio tu rohoni, lazima ufanye mazoezi. Umeona? Kwa mfano leo pale mimi nikasema nipande pikipiki namna gani? Asubuhi nikatoka zangu pale Bunju, nikazunguka darajani, nikatembea mpaka sehemu napanda gari. Kama ka kilomita na nusu, kama sio kilomita 2. Unaelewa vizuri? Saa 11 nimetoka zangu siku siku tokea Bunju, natembea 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 mpaka kutoka kule kanisa liliko, zunguka zunguka darajani kule, nikapanda nikafika pale. Maana nataka nikwambie nini? Mazoezi ya mwili. Sawa.
Amen.
Wengine unaenda sehemu unaona pengine unaweza katembea tembea. Kwanza unaweza kasema mane nimerudi hapa bodaboda na bobujero ya bodaboda niko nayo ya kwangu. Sasa kula nayo nimesave. Naweza kunywa chai baadaye unasema mbona una hela ya chai? Nilisave. Akasema supu, leteni supu hapa. Na kunywa supu, nilisave. Sawa? Kwa jambo la tatu ilofanya nini? Jambo la nne, Nataka kujua jambo la nne. Jambo la ngapi? La nne. Tumikie Mungu. Anasema siku za wale wanaonitumikia nitaziongeza, hata nitabariki chakula chako, nitaondosha ugonjwa kati yako. Kuna magonjwa hayatakupata wewe kwa sababu umeamua kumtumikia Mungu. Usipotaka kumtumikia Mungu, yako mambo mengi magumu yanaweza kukupata. Kumtumikia Mungu kuna ahadi. Kumtumikia Mungu kuna nini? Kuna ahadi ya uzima ndani yake. Sawa. Watu ambao wanakimbia kumtumikia Mungu miaka yao wanajihatarisha wenyewe. Mungu anapokuita kumtumikia Mungu si tu kuhubiri, kuwa mwakilishi wa Mungu kwenye kila eneo la maisha yako. Uko kazini, mwakilishi Mungu. Watu wakikuona waseme, ah, tumemwona Mungu. Kuwa msaada kwa watu. Mungu anapenda kusaidia watu. Chukua jukumu la kusaidia watu kwa niaba ya Mungu. Mungu anapenda watu wawe na amani. Chukua jukumu la kuwa sababu ya amani kwenye maisha ya watu. Mungu anapenda watu wawe na furaha. Chukua jukumu la kwamba watu wafurahi. Mungu anapenda watu wafanikiwe. Hakikisha kila mmoja anayetumwa na Mungu kwenye maisha yako anaondoka na sifa ya kufanikiwa. Anasema namshukuru Mungu kwa kunikutanisha na fulani, nimefanikiwa. Haleluya. Kubali kumtumikia Mungu. Asikushinde Nebukadneza, mtumishi wa Mungu. Mungu anasema nitamtuma Nebukadneza.